Amjambo mpenzi mtazamaji wa Kivu Live TV. Hii ni yako, ni yangu, ni yetu sote. Tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2025 ilikuwa ni uzinduzi wa barabara ambayo inayotengenezwa mjini Uvira. Gavana wa jimbo la Kusini Jean-Jacques Purusi Professor alikuwepo pia, na palikuwepo viongozi mbalimbali kama vile makamo wake Elakano na meya wa jiji Kifara Kiki. Walikuwa zaidi ya viongozi wengi mbalimbali walikuwa wakishuhudia sherehe za kuzindua barabara, wakimwaga barabara katika mji wa Uvira, huku kila mmoja alifurahia na kutosha maneno yake. Vile vile gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi aliongea yale ambayo yanakuwa muhimu na kufanya wananchi wa Uvira ama wakaaji wa Uvira kufurahia sana kitu ambacho kilifanyika. Wakaaji wa Uvira walionyesha furaha yao mbele ya gavana na kuonesha mara ngapi wanafurahia hicho kitendo cha kujengewa barabara, maana walikuwa siku nyingi wakililia barabara kwenye government ya Kongo, lakini hawakuwa wanapata msuluhisho. Hivi sasa wanapata majibu ya barabara yao. Waliendelea kumuita jina la Magufuli kwa sababu ya mpango ambao anaotimiza, kila kitu anachokisema kinaendelea kufanyika vile vile jinsi alivyosema. Alipata fursa ya kuongea na watumishi mbalimbali ambao wanaotengeneza barabara, wanaofanya mradi wa barabara. Aliongea na watumishi mbalimbali na vile vile tuliongea na baadhi ya wakaaji wa Uvira na kuongea furaha zao ambazo wako nazo kuhusiana na barabara ambayo inajengewa saizi mjini Uvira. Vile vile gavana alipata muda wa kuingia kwenye magari ambazo zinatengeneza zile barabara na kuonesha ujasiri wake na usujaa wa kuonesha kuwa Uvira kesho itakuwa na muonekano tofauti na zamani, na kuwapatia zaidi tumaini kubwa wakaaji wa Uvira na kusema ilikuwa Uvira ya jana, lakini sasa tuipangilie kuwa Uvira ya leo, Uvira ya kesho na Uvira ya kesho yake. Zaidi ya wakaaji wawili ambao tuliojiana nao na kuongea nao walisema hawatamani tena kuona zile maandamano za kuwashia moto katika barabara, maana ni barabara walililia katika miaka mingi, walililia siku nyingi kuipata na haikukuwa inapatikana, lakini leo wamepata barabara nzuri ambayo itakuwa inaonesha Uvira kuwa mpya, Uvira kuwa ya tofauti. Sasa ni nini tufanye vurugu zetu kwenye barabara na tuchome zile taili kwenye barabara ili tupate kufaidisha watu wengine wale ambao walikuwa wanatucheka kuwa tutakuwepo na barabara. Sasa ni lazima tunafanya vurugu zetu za kudai haki zetu tukiwa kimya bila kukonga zile taili barabarani, kwa sababu zile taili zinakuwa zinaharibu mazingira ya barabara, zinakuwa zinaharibu ile nguvu ya barabara na kurudia na barabara za zamani. Hatudai tena kuwa na barabara za zamani, lakini tunadai kuwa na barabara za sasa na barabara ambazo zina muonekano mzuri. Vile vile kuna mwingine amesema kuwa yeye alikuwa anaona kama ndoto, hakuna siku ambapo barabara itafanikiwa kuwa Uvira, lakini ameona mshangao mkubwa kuona leo anamwaga mafuta meusi kwenye barabara ya Uvira. Da, ameona kitu cha ajabu sana, hakukuwa na kijua ama hakukuwa anategemea kuona Uvira yake ya vumbi kila siku. Zaidi ya wafanyakazi wa barabara kama vile waendesha pikipiki, waendesha bodaboda, waendesha bajaji wameongea, wamesema wanashukuru sana hii mradi wa barabara na government ya Kongo wanaishukuru sana kuwapatia barabara mpya na kuwapatia Uvira mpya, maana ni kitu ambacho kilikuwa kama vile ndoto, lakini leo wanakiona ndoto kuwa kweli. Wanamshukuru sana Gavana Purusi kuendelea kupambana na kupambania hii barabara. Wanashukuru sana mashirika za kiraia kuendelea kugombania sana hii barabara. Ni sisi jukumu letu sasa watu wa Uvira kupambania barabara yetu isiwe tena kama barabara ya zamani. Walikuwa wanashanshana vile. Gavana alipata muda wa kutembea wa mguu kuanzia Kavimvira mpaka kufika Kimanga, alikuwa akitembea kwa mguu na kuonesha raha gani ambayo anajisikia kuwa Uvira na raha gani ambayo anajisikia watu wa Uvira kumwamini na kumsamini na kumuita mpaka jina za Magufuli. Huku karibu yake alikuwa akishindikizwa na mheshimiwa meya Makamo Kapenda Kifara Kiki. Wakaji wa Uvira huku nyuma walikuwa wakiwashindikiza kwa shangwe na furaha.